Ndo hayo tu ya kawaida ya hali ya anga. Na mtaa wa Nyalenda Alimanzu ni baadhi ya ile mitaa ambayo iliathirika sana wakati wa zile yale maandamano ya baada ya yale matokeo ya urais, ambapo polisi waliweza kukabiliana na waandamanaji hapa na kuna wale ambao waliathirika. Na leo baraza la Wahindu nchini, ikiwa ni ile branch ya Kisumu, wameweza kufika hapa ili kuweza kutoa misaada. Muda mfupi uliopita kulikuwa na watu wengi hapa walikuwa wamejaa foleni kabisa wakijaribu kuchukua misaada mbalimbali, chakula, mafuta, unga na vitu vingine vya nyumbani, na wameondoka na wengi naona wengine naona hata kina dada nyuma yangu, lakini ndio hayo tu Manzu, ni kwamba misaada hiyo imeweza kutolewa. Na pengine niweze kuzungumza na mwenyekiti wa baraza la Wahindu. Karibu katika KTN News. Mumekuwa mkitoa misaada ya aina gani na mna mipango gani kuanzia hapa?
Na okay, kwa hapa mimi ni chairperson ya Hindu Council.
Tazama kule mbele.
Jina yangu ni Kalpana Karia, na kwa hapa sisi na kusalipa chakula kwa watu wengi ile ko affected for post elections, and now from kwa hapa sisi naenda kwa
Unaweza hata kuzungumza Kiingereza kama ni unaelewa zaidi.
Okay, fine. Ataenda Manyatta, Nyamasaria, Kondele, all those places. From here we are going and we are going to be distributing, kusapatia watu chakula yote, na hata next week napatia ile cooked food as well. So we are trying to help. The main reason for Hindu Council of Kenya, this is Kisumu branch, is to help people, help the needy. We are also trying to help, we do medical camps, we do eye camps, and we try to help as many people as possible in need. And we also try to sponsor the Mama Ngina Children's Home. And what else you want to ask me?
Ya, asante sana Manzu, umesikia huyu ni mwenyekiti Kalpana akizungumzia kuhusu yale mambo ambayo wanafanya, na pengine kuna mwenzake hapa. Utazungumza Kiswahili ama Kiingereza?
Kiingereza.
Aya, zungumza, tuambie wewe ni nani na unashughulisha namna gani katika hafla hii?
Asante sana. My name is Ramesh Mehta. I'm one of the trustees of the Hindu Council of Kenya, and I've been sort of overseeing this particular activity in Nyalenda this morning. And I must say that I am very, very happy, very happy that the Hindu Council members have teamed up. They've come here to Nyalenda, one of the slums in Kisumu here, and they have assisted with a lot of foodstuff to the election victims. And this is one of the activities which the Hindu Council is doing, apart from many other activities like the medical camps, the eye camps, regular visits to the Mama Ngina Children's Home on a monthly basis, where they've been distributing foodstuff over there as well. And the whole idea and is to assist the members within the community around here. This is not the first and the last time we're going to be here, right? We have actually seen the need here, particularly here in Nyalenda, and I can assure you on behalf of the members of the Hindu Council and the cross-section of the Kisumu community that we will again, once invited, come here and do more such similar activities. Thank you very much.
Naam, asante sana Manzu, lakini kwa sababu ya muda ni kweli hayo ndiyo yametendeka, na amesema kwamba kuanzia hapo watakwenda kwenye mitaa kadhaa ya hapa Kisumu kama vile Kondele na mitaa mingine ya sasa ile ya mabanda hapa Kisumu, kuhakikisha kwamba wanawapa misaada baadhi ya wale ambao waliathirika na maandamano hayo yaliyotukia baada ya matokeo ya urais kutangazwa. Narudi kwako Ali Manzu.
Naam, asante sana Rashid Ronald kwa taswira hiyo kutoka sehemu ya Nyalenda na mitaa mingine Kisumu. Mtazamaji, hivi sasa kama nilivyokuelezea na kupeleka moja kwa moja hadi katika kaunti ya Isiolo, ile sherehe ya kuapishwa kwa Mohamed Kuti inaendelea hivi sasa. Mwanahabari wetu Carol Nderi anafuatilia hafla hiyo na sasa tunafungana naye kama tunaungana naye kwa maelezo na picha za moja kwa moja kwenye shughuli hiyo ambayo tayari imeanza hivi sasa. Naam, nadhani naam, ndio hizo picha tumezipata hivi sasa, basi wacha tuweze kuzishuhudia.